Naiona hii mada ni ngumu sana kwangu kwa sababu ni mada mbili ndani ya mada moja. Imetajwa kwamba ni mafuhumu taamin wal muamalat al masrafiyya. Muamalatu muamalati. Mafuhumu taamin wal muamalat al masrafiyya. Yani haya ni maeneo mawili tofauti lakini ambayo yanaingiliana. Almuamalatu almasrafiyya, tukisema muamalatu almasrafiyya tunazungumzia miamala ya kibenki. Tukizungumzia taamin tunazungumzia bima. Sasa muamalatu almasrafiyya na taamin vyote vinakusanywa na neno linaitwa almuamalatu almaliya. Kwa hiyo almuamalatu almaliya ni ashmal min almuamalat almasrafiyya wa min at-ta'min. Sasa hivi ni vipengele viwili vimekusanywa pamoja na vizungumze kwa pamoja, na kila kimoja chenyewe tu kinajitosheleza kwa upana wake na kwa vikorokoro vyake. Lakini kwa sababu umetakiwa mvizungumze vyote, nitazungumza kwa mukhtasar kwa kutaja baadhi ya misingi ambayo itasaidia hasa kwa sisi wanafunzi kutujenga pale tunaposoma miamalati almalia, tujue kwamba tunaisoma vipi. Kuna baadhi ya vitu tukiviona vitakuwa vinatufungua kwa yale ambayo tutayazungumza hapa. Ingawa jina la mada limeanza na taamin, lakini mimi nitaanza na muamalatul masrafia, alafu taamin nitaizungumza baada ya muamalatul masrafia. Na katika muamalatul masrafia, kama nilivyotangulia kusema, tutazungumza misingi, hatutaingia ndani ya muamalatul masrafia. Tutazungumza misingi ya Uislamu ambayo itamuongoza Muislamu kujua muamala huu ni halali ama ni haramu. Na hiki ndicho ambacho sisi Waislamu tunakitafuta. Masala ya miamala inafanywaje benki, benki zinafanyaje shughuli zake, haya ni masala ya takhasusi nyingine ya watu wengine. Sisi takhasusi yetu ni kuangalia uhalali na uharamu katika miamala inayotolewa na mabenki, katika miamala inayotolewa na mashirika mengine yanayojishughulisha na miamala ya Kiislamu. Sasa nianze na msingi wa kwanza ambao ndio msingi mama katika masala ya muamalat. Mkiangalia kwenye pamphlet mliokuwa nayo, moja kwa moja sisi tumeanza na al-aslu fil muamalat al-hillu. Wengine wanaongezea al-hillu wal jawaz, ni atfu tafsir au atfu bayan mtakavyoita watu wa nahwu. Al-aslu fil muamalat al-hillu wal jawaz, asili ya miamala ni uhalali na kujuzu. Neno hili ni linakaa mukabil wa asli nyingine inayosema al-aslu fil ibada al-man'u wal hadhr. Asili katika ibada ni kuzuia na kukatazwa. Hii ni misingi miwili katika misingi ya kisheria, ambao msingi mmoja unabana, msingi mmoja unafungua. Kwenye ibada sheria imebana, inasema asli ya ibada ni haramu na kuzuiwa. Hauruhusiwi kufanya ibada ila ile ulioruhusiwa kuifanya. Hakuna ubunifu kwenye ibada. Fanya fanya, usifanye usifanye. Hakuna habari tukifanya hivi kwani kuna ubaya gani kwenye ibada? Hakuna. Lakini tukija kwenye muamalat, al-aslu al-hilli wal-jawaz, asili ni uhalali na kujuzu. Muamala wowote ambao watu wanafanyiana, Asili yake ni halali na kujuzu. Naomba hilo neno asili lipigie mstari, sio ukasema kwamba kila muamala ni halali. Asili ya muamala wowote ule ni halali na kujuzu, asili. Kwa maana kwenye miamala sheria imefungua milango. Muamala hauwi halali, hauwi haramu mpaka vipatikane vitu vya kuufanya muamala huo uwe haramu. Si mnanielewa? Lakini ukiona tu muamala, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako kwamba muamala ni halali. Lakini sasa kabla hujaufanya, pata uhakika, je, muamala huu hauna chochote kinachoharamisha? Ukikosa kinachoharamisha, basi muamala huo ni halali. Misingi miwili hii inatupa mfumo wa kisheria katika muamala. Anayetakiwa kuleta dalili ya kisheria ni yule anayekataza muamala. Katika ibada, anayetakiwa kuleta dalili ni yule anayejuzisha ibada. Ukiwaletea watu kitu kasema hii ni ibada, tunakwambia tunaomba dalili. Lakini ukileta kitu kasema jamani huu ni muamala, wewe hatukuombi dalili. Lakini atakayesema muamala huu ni haramu, ndio tutamwambia tupe dalili. Si mnanielewa? Kwa sababu gani? Muamala asili yake ni halali. Kwa hiyo anayeleta muamala anasaidiwa na msingi wa asili kwamba huyu bwana ameleta kitu asili yake ni halali, hatumuhitaji dalili. Lakini atakayekuja kutuambia bwana huo muamala aliyowaletea bwana ni haramu, tuambia tupe dalili. Lakini atakayeleta ibada ndio tunamuomba dalili. Atakayetuambia jamani hii mnayoifanya ibada hii hairuhusiwi, huyu hatumuombi dalili. Atakayetuambia ibada hii hairuhusiwi hatumuombi dalili. Kwa sababu gani? Asili ya ibada ni kuzuiliwa. Yeye amezungumza kitu cha asili. Atakayetuambia kwamba hii ni ibada inaruhusiwa, ndio tutamwambia tupe dalili. Sijui misingi imekaa vizuri? Naam. Sasa tukija katika miamala ambayo ndio somo letu, miamala ya kibenki yote inayofanywa asili yake nini? Ni halali. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuja kutuambia bwana ni uongo wa mabenki anafanya vitu haramu, ndio tunamwambia tunaomba dalili ya kwamba miamala inayofanyika benki ni haramu. Sijui mnanielewa? Kuna maelezo hapo chini ya huo msingi, anasema bimaana anna kulla bai'in wa shira au ijaratin au rahan au ghairi dhalik min almuamalat fal aslu fiha alhillu wal ibaha. Tunapozungumzia msingi huu tunamaanisha kwamba kila biashara itakayofanyika, sijui watu kukodishana, kuwekeana rahani na miamala mingine yote tunaofanyiana sisi wanadamu, asili yake ni uhalali na kufaa. Wala yastati'u ahadun an yaqula laka hadhihi almuamala allati ta'amalta biha muharrama, wala hakuna yoyote anayeweza kukuambia muamala huu uliofanya ni haramu, lianna al-asla fiha al-hillu. Qala Allahu ta'ala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Walidhalik lamma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bayyana hurmata buyu'in muayyana. Mtume alivyokuja aliharamisha biashara maalum, biashara fulani fulani Mtume aliziharamisha. Kwa nini? Kwa sababu zina vitu ambavyo vinaiharamisha hiyo biashara. Kwa hiyo Mtume kitendo chake cha kutaja baadhi ya miamala akaitaja kwamba ni haramu, hii inaonyesha miamala hii imekuja tofauti na asili.
Sasa kitu ambacho kinakuja tofauti na asili ndiyo kitapata uharamu pale tutakapothibitisha kwamba hiki kitu kiko tofauti na asili, na hiyo kuwa tofauti na asili ni kwamba ndani yake kuna jambo ambalo ni la haramu. Kwa hiyo basi, benki au kampuni yoyote inayotoa miamala ya Kiislamu, miamala ya kibiashara, tunasema hii miamala ni halali na haitokuwa haramu ila ile ambayo dalili zinaonyesha kwamba miamala hii ni haramu. Sasa hapa kuna jambo moja ambalo nataka kulitanabahisha. Kuna baadhi ya watu sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaona kuharamisha ndio sunna. Yaani mtu akiharamisha anaonekana yeye ndio mwana sunna kwa sababu ameharamisha, na anayehalalisha anaonekana ni mtu wa bid'a kwa sababu yeye kahalalisha. Hili jambo sio sahihi. Kuna watu leo wanaharamisha shughuli zote zinazofanywa na taasisi za fedha za Kiislamu, na wengine wamefikia kusema hakuna miamala ya Kiislamu, tunadanganyana. Mtu anayesema maneno haya, kuna hatari kwamba huyu mtu anaikosoa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu imepoteza au haina uwezo wa kutuwekea mfumo wa biashara unaokwenda na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu anachoweza Muislamu kukisema katika masala ya miamalati kwa kufuata hii kaida ni kuzungumzia utekelezwaji wa miamala inavyotekelezwa na huyo anayetekeleza, kwamba miamala inayotekelezwa na mtu fulani au muamala fulani unaotekelezwa sehemu fulani, muamala huu si sahihi, muamala huu ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kimeingia kinachofanya muamala huo kuwa haramu. Hapa ndipo mtu anapozungumzia uharamu. Lakini ukikatisha, kuna mtu mmoja hivi juzi juzi amezungumza kwamba alisema, alitoa tangazo anataka kufanya muhadhara unaoonyesha uharamu wa kinachoitwa bima ya Kiislamu. Anataka kufanya muhadhara, sijui kwa muhadhara aliufanya ama hakufanya, lakini alitoa tangazo akisema kwamba anataka kufanya muhadhara kuonyesha uharamu wa kinachoitwa bima ya Kiislamu. Haya maneno si sahihi. Kinachoitwa bima ya Kiislamu ni muamala halali katika Uislamu, kwa maana ya mfumo wa Kiislamu wa kuendesha bima upo katika Uislamu. Sasa anayetekeleza anautekeleza mfumo unavyotakiwa ama anaukosea, hii ni habari nyingine. Kwa hiyo katika kukosoa tutamkosoa anayetekeleza kwamba bwana, unavyotekeleza hapa unakosea, kwa hiki unachokitekeleza hapa itakuwa ni haramu. Lakini sio useme bima ya Kiislamu si bima, ni haramu. Hii utakuwa unaikosoa au unaikosea sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba haina uwezo wa kutuwekea mfumo wa bima ya Kiislamu. Na hii hali vijana wanafunzi ndio wanabebwa sana na hii mihemko inayotokea. Akimsikia mtu kasema tu hakuna miamala ya Kiislamu, na yeye mtu anasimama anasema hakuna miamala ya Kiislamu bila kuangalia anachokisema ni kitu gani. Kwa hiyo naomba hii kitu kikae vizuri katika akili zetu. Benki za Kiislamu zimesimama katika miamala ya Kiislamu iliyoruhusiwa katika sheria ya Kiislamu ambayo ilikuwa ikitekelezwa tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume na masahaba walifanya biashara, misingi ile ya kibiashara aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndiyo misingi ile imeletwa leo hii, ndiyo inayoendesha benki zinazoitwa benki za Kiislamu. Lakini kwa sababu ya dunia ilivyobadilika, biashara imechukua sura nyingine tofauti na ile biashara ya kawaida.
Kumekuwa na changamoto namna gani ile misingi tutaipeleka iendane sawasawa na Uislamu, lakini pia na mazingira tuliyokuwa nayo. Ndiyo maana utakuta leo hii wanawachuoni wa Kiislamu wanazungumza sana masala haya, kila mmoja anatoa mawazo yake, sio kwa kusema kwamba hakuna miamala ya Kiislamu, lakini miamala yetu tutaifanyaje katika sura yake ya kisasa, lakini iwe ya Kiislamu. Hivi ndivyo benki zinavyohangaika mpaka leo. Tunakwenda tunafanya, kuna miamala imekaa sawa, kuna miamala bado watu wanapambana kuiweka sawa, kuna miamala wanaochuoni wanaikosoa, kuna miamala wanaochuoni wanaipitisha, kuna miamala imewekewa masharti ili ifae, inatakiwa ifuate moja, mbili, tatu. Hiki ndicho kinachofanyika na wanaochuoni, sio kukataa moja kwa moja.